Na shuleni. Hii ni kulingana na Wizara ya Elimu, huku mkutano wa wadau katika sekta ya elimu ukiratibiwa kufanyika wiki ijayo. Paul Kirobi na mengi zaidi.
Wadau katika sekta ya elimu watakutana Jumatatu ijayo kujadiliana kuhusu kalenda ya shule, huku shule zikitarajiwa kuwa huenda zikafunguliwa Januari mwaka ujao.
I have called for a meeting of stakeholders for Monday of next week, where we shall affirm exactly now that we know how dangerous the virus is, even though we are not following it, because I can see in Machakos the compliance rate is very low. You are mnajikombatiana tu. But so there we shall decide on the timetable for the exams and then the roadwork towards the end of next year.
Haya yanajiri huku maambukizi ya korona shuleni yakizidi kuongezeka. Akifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang, hata hivyo, amesema mapuuza ya wazazi imechangia katika ongezeko la maambukizi shuleni.
Where we have so huge numbers of people out there participating in political gatherings in the most indisciplined way, where you see most of them are not in any preventive ways, in masks or anything else. Get the disease out there and bring it to our children in their homes. And our children innocently take it to school, and those who are in school take it to innocent parents out there.
Kufikia sasa, shule kadhaa zimefungwa kutokana na wanafunzi na walimu kupata korona. Paul Kirobi, Runinga ya TV47, Nairobi.